Tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi, na tunakushirikisha kwa kuuliza maswali mawili, maswali mboga. Tunakuuliza ni tukio lipi ambalo umewahi kushuhudia dhidi ya mwanamke mjamzito ambalo halikukuridhisha? Ni tukio lipi ambalo umewahi kushuhudia dhidi ya mwanamke mjamzito ambalo halikukuridhisha, na ungependa mikakati gani iwekwe ili kuimarisha huduma kwa wanawake wajawazito wanapojifungua? Namwona Beki pembeni ana majibu yako na hisia zako, naomba nimpe dakika zake aweze kutueleza mnachokisema. Beki, maoni ni gani tunayoyapokea?
Kuna mmoja hapa kwenye jumbe fupi amesema, Zubeda, nilipofika pale hospitalini na nikapokea vile vipimo, madaktari waliniambia kuwa nitaenda upasuaji, kufanyiwa upasuaji. Nilishtuka nikawa ninaogopa sana, na nilipowaambia wanipeleke basi kwa haraka ili tuangalie hali ya mtoto, waliniambia wewe unaweza ukajifungua mtoto mwingine. Iliniuma sana. Kuna mwingine hapa amesema, kile sitawahi sahau, nilikuwa naamshwa usiku nikamletee udongo na nimwagilie maji asikie harufu. Kile sitawahi sahau, nilikuwa naamshwa usiku nikamletee udongo na nimwagilie maji asikie harufu ndio alale. Mwingine anasema baadhi ya madaktari wanaharakisha mwanamke kufanyiwa CS, kufanyiwa upasuaji. Anaitwa Isa kutoka Tana River. Mwingine anasema naitwa Kioko kutoka Naivasha. Anasema mimi tu ninafaa kuona mtoto wangu pamoja na daktari tosha. Anaitwa Kioko kutoka Naivasha. Mwingine anasema mimi ni Kiplagat kutoka Kitaima. Kwanza tuheshimu kina mama wakati wa kujifungua. Wanaume wasipatikane hapo hata kama ni daktari. Wanawake madaktari wafanye kazi kazi ya kuwasaidia wanawake kujifungua. Wanaume wapotee mbali kabisa. Anaitwa Kiplagat kutoka Kitaima. Mwingine anasema Zubeda anawapata barabara. Kwa hiyo kweli hiyo process, kumbe hiyo process ni noma hivyo, noma Ogofya. Kuna mwingine anasema je, mke akijifungua niko na right ya kwenda pale hospitali? Anaitwa Jose kutoka Narok. Na mwingine anasema shalom Presida Zubeda, mafunzo mazuri, nafuatilia kipindi nikiwa hapa Baringo. Anaitwa Pastor Bernard Lugozo. Zubeda.
Na shukran sana Beki, tutakuwa tukirudi kwako baadaye utu.
Sijui kama wewe ulikula udongo pia Zubeda.
Mimi nilikuwa napenda mahindi choma na nilikuwa napenda simsim sana. Oh, nilikuwa napenda sana. Kunao wamesema wanataka harufu ya mafuta ya petroli.
Mimi nilipenda achari sana.
Haya, tukirudi Jackson, umesikia baadhi ya mambo ambayo watazamaji wetu wanayaangazia kwamba hayo ndio ya kuonyesha heshima wakati wa kujifungua, na wanasema kusiwe na wanaume, hata madaktari wenyewe wasiwe wanaume. Wewe kama mwanamume mkunga, hilo ni jambo ambalo unakubaliana nalo, na vile vile haki za yule baba wakati mkewe anajifungua ni zipi, ili hata wao waelewe nafasi yao ni gani?
Asante sana Zubeida. Nakubaliana nao kila mama, hayo ni baadhi ya haki zenye wako nazo, kuchagua yule yenye unataka akuzalishe na kuchagua yule mwenye unataka akae na wewe wakati wa uchungu. Na pia ni muhimu pia wajue ya kwamba safari ya uzazi huanza si ile wakati wa kujifungua peke yake, huanza kule wakati mtu ako na mpango wa kupata mimba. So wakati anaenda kliniki anapata haya mafunzo na pia anaelimisha kuwa ile mahali unataka kwenda kujifungua pia ni vizuri ufike pale kabla hujafika wakati wako wa kuzaa, ili uangalie yale mazingira kama yako sawa kwako kujifungua pale. So ili wakati unapo amua kwenda hospitali fulani ushayajua kule vile kuko, wako na wale madaktari wenye ungependa wakuhudumie, yule mwanamume ama mwanamke mwenye unataka ako pale ama hayuko. Saizi wakunga wako mpaka wa kiume na wa kike. Kitambo tulikuwa tunajua mkunga ni wa kike, wale wa jadi, lakini saizi tuko na wakunga wale wanaume, na utapata mara nyingi wamama wetu wanafurahia Wakisaidiwa kuzaa na wale wa kiume. Yeah.
Na kuna jambo ambalo limejirejelea sana, umesikia pia vile vile kutoka kwa Stacy. Jambo lingine, kwa sababu umetueleza awali kwamba wanawake wengi wanaenda katika hospitali kujifungua ikilinganishwa na awali, na hapo ndio inaleta lile swala la wakunga wa kienyeji vile vile ambalo vile vile unaweza kulitajia. Wengi wanasema kwamba wanapoenda katika hospitali za umma wanadhalilishwa sana, wanadunishwa, wanatusiwa, hawapewi ile heshima ambao wanastahili. Je, hilo ni la kweli? Kwa nini inakuwa hivyo katika hospitali za umma?
Yeah, kulingana na hiyo utafiti yenye imefanywa, unajua utafiti ikishafanywa hauwezi kanusha, na ni safari tumetembelea. Ile wakati sisi pia tulikuwa tunazaliwa, tulikuwa tunasikia mama zetu wakisema oh, nilikuwa nimepigwa, nimechapwa, nimekeleleshwa, lakini ni safari tumetoka mbali, na naweza kuambia wamama hapa bila kushtuka ya kwamba tumetoka safari mbali na penye tumefika a lot of changes zimefanyika. So kunaweza kuwa ulikerereshwa na mambo moja pale, lakini wakunga saizi wanafanya kazi mzuri kwa hospitali.
Na kabla nivuke kwa wenzako, ni kweli kwamba katika hospitali wanawake wanaharakishwa kufanyiwa upasuaji ikilinganishwa na awali, na kwa nini?
Kuna ile jambo tunasema mwanamke ako na haki ya information, right to information, na pia ako na haki ya consent. And it is not just consent, ni ile consent unapeana kibali kulingana na yale maagizo umepewa, na pia uko na haki ya kukataa ama kuchagua ile huduma yenye unataka.
Naam.
So mara nyingi utapata ni pia tunaweza sema ni kutojua kwa yule mama mwenye anataka kujifungua.
Naam.
Ile information yenye anapewa labda ni kusaidia yeye ama kusaidia mtoto. Na ningependa kusema pia ya kuwa ukikuja kwa hospitali za serikali yenye tunasema zile vifaa zenye tunatumia ni chache, siwezi sema kuwa ni ukweli ya kwamba tunaharakisha pale. Tutaharakishaje na zile vifaa tunatumia ziko chache?
Naam.
So sisi hatuna benefit ile tunapata kwa kusema wacha tuharakishe huyu aende apate upasuaji, ukilinganisha na wale wenye wanahudumiwa pengine kwa zile hospitali za ubinafsi, yenye mama akisema mimi nataka kujifungua kwa njia ya upasuaji, hata kama hana sababu ya kupasuliwa atapelekwa pale theater azalishwe, kwa sababu ni haki yake.
Naam.
Akisema mimi Zubeda, ukisema mimi nataka nipasuliwe, nitakupea information kuhusu upasuaji, lakini bado ukisema hapana, mimi nataka nizae kwa njia ya upasuaji, daktari hana jambo lingine ila kupeleka wewe theater kuzalisha wewe.
Naam. Stacy, nikija kwako, tangu mtoto wa kwanza hadi sasa una mimba ya pili, umejifunza vipi? Umeona mambo yakiimarika? Kwa sababu awali ulitaja kwamba kuna vitu ambavyo ulijifunza ukienda kliniki. Unadhani safari imeimarika sasa hivi? Umejifunza mambo ambayo hukuwa labda unayajua katika mimba ya kwanza?
Nimejifunza sana. Kwanza kwa hii ni chama ya mama zetu CBO ikishirikiana na White Ribbon Alliance. Inasaidia sana young girls and youths. Iko hapa Kariobangi North. Inasaidia, ina deal na maneno na maternal health, sexual reproduction, vitu kaa hizo.
Wewe binafsi kipi ambacho umejifunza ambacho hukuwa unajua?
Maternal health.
Nini haswa?
About ukitaka kwenda kuzaa, venye watakuwa na kushughulikia vitu una watakuwa na gharamia.
Na haswa hospitalini kuna chochote ambacho umeona tofauti hivi kwamba una imani kwamba utakapoenda kujifungua utakuwa salama, utapata huduma bora kuliko ilivyokuwa awali?
Nimeona kama sasa hiyo tuseme Guru Nanak hiyo yenye tumeonyeshwa
Unataka kwenda hospitali ya binafsi sasa ama ya umma?
hiyo sasa safi sana.
Ya binafsi. Kwa hivyo hicho ndicho wewe unaona ni cha umuhimu, ukiingia hospitalini upate hospitali safi. Na haswa kwa yule kiongozi anayekutazama, tuseme ni gavana au rais au naibu wake au viongozi wasimamizi wa hospitali za umma humo nchini, una jambo gani kwao? Kipi ambacho ungetaka kiimarishwe?
Yenye nataka kiimarishwe, madaktari watupe heshima, watusaidie na vitu hizo vitu hatuna kama hizo macotons, hizo madawa. Si ati tukienda Tunaandikiwa dawa, tunaambiwa enda ununue. Tuseme for example nikizaa, maybe mtoto ako na shida mahali, unajua kuna madaktari wanatumananga, wanakuandikia dawa na kuambia uende ununue, na maybe hauna pesa, hauna pesa ya kutosha. Sasa vitu kama hizo.
Na binafsi daktari, nini ambacho wanawake sasa wanataka kiwe priority ili wahisi kwamba wanahudumiwa, na sio kina mama peke yake? Tumesema kila mmoja ana haki, hata wakunga wana haki, wanaume wana haki, wazazi, wanawake wana haki, wale watoto wana haki. Kipi haswa ambacho wanataka kishughulikiwe ili kuimarisha huduma kwa wanawake wanapojifungua?
Wanawake wanasema hivi, wangependa sana kujifungua hospitalini kwa wale ambao tumeongea nao. Na jambo hilo ni jambo zuri sana, tena linafurahisha, inamaanisha tumepiga hatua, kwa sababu bado tuna hatua zingine za kuenda kwa wale 11% wanaojifungulia nyumbani katika rural areas. Lakini tukiwa na wengi wanaopenda kujifungulia hospitalini, hiyo kwanza ni hatua. Lakini sasa wamama wanasema hivi, wameorodhesha mambo haya, tumeyachukua pamoja na tumeweka kwenye kitabu ambacho tunachiita Respectful Maternity Care Charter, ama hati ya huduma bora wakati na huduma ya heshima wakati wa kujifungua.
Maternity care.
Na wanasema hivi, tupate madaktari na wauguzi na wa kutosha, walio na vifaa vya kutosha na madawa ya kutosha, mahali pasafi. Wamesema pia jambo la pili, na hiyo ni haki yao, wamesema ya kwamba wanapenda kuhudumiwa kwa heshima, kwa ukarimu, kwa utu, bila kejeli, bila matusi na bila kubaguliwa. Nieleze kidogo kwa hili jambo la pili. Kuna wanawake ambao wamebaguliwa. Kwa mfano, wanawake wajawazito ambao wana ulemavu, pengine wanatumia wheelchair. Hospitali nyingi unapata kuna ramp ama hamna ramp, ama kama kuna ramp iko kwenye entrance peke yake, lakini section zingine ambazo sehemu zingine kama labor ward kule hakuna ramp. Wamama wanasema hatutaki kubaguliwa kwa sababu sasa hii hospitali ilivyojengwa inatubagua sisi. Kuna vitengo vingine vya wanawake kama wale ambao hawawezi kuongea ama hawasikii vizuri ama pia hawaoni, ni vipofu. Wanahudumiwa vipi na wahudumu wetu wametrainiwa vipi kuwahudumia watu kategori hizo? Wanasema hospitali za umma zinawatenga kwa sababu hawaangalii ulemavu wao. Kuna wanawake wengine kwa mfano, na nitataja tu, tuseme wanawake ambao wameathiriwa sana na hili janga la kutumia madawa ya kulevya, hatujawafikia, hatujawafikiria wanajifungua vipi, watoto wao wanaangaliwa vipi. So kuna vitengo vingine vingi vya wanawake, na ningependa kutaja cha mwisho ambalo ni swala linatatanisha sana, wanawake ambao wanapata ujauzito kabla ya umri wao kufika utu uzima, tunawaita adolescent mothers.
Naam.
Ni wasichana wadogo ambao hawaja komaa kimwili na kiakili, lakini wanahitaji msaada.
Naam.
Kwa hivyo wanawake wote si sawa. Wanasema tuwape huduma, lakini pia huduma hii iangalie vitengo hivi vingine.
Naam.
Mengine mawili tu walisema,
Kwa ufupi, na dakika kama 4 na nataka mzitumie nyinyi wote.
hamna shida.
Naam.
Kwa ufupi wanasema hivi, wanaona wahudumu wanajaribu, lakini wahudumu hawatoshi. Na wahudumu pia wamesema wenyewe hawatoshi. Na Zubeda, kwa sababu tunamalizia, nikwambie tu ya kwamba swala la wanawake wajawazito kupoteza maisha wakijifungua ni swala tumeongelea kwa miaka 60 tangu tupate uhuru, na ni aibu sana kama ambapo sasa hatutapiga hatua kubwa kama jamii kusema ya kwamba tuweke fedha za kutosha, tuweke wauguzi wa kutosha, na hospitali zikijengwa ziwekwe vifaa.
Naam.
Na nikupe mfano, kukiwa na accident, mwanamke akifa pale itatangazwa, lakini wakati mwingi mwanamke akifa hospitalini akijifungua haitangazwi kwa sababu we have normalized poor quality of care, na tunataka kutoka pale.
Naam. Naam.
Ndio maana White Ribbon Alliance tunasema hata wanahabari mna jukumu la kuangazia haya mambo kila wakati.
Sasa kwa sababu muda umekwisha, nitakupa sekunde 30. Kuna hiyo UHC, tumeona mipango Linda Mama na kadhalika imesaidia katika kupunguza idadi ya wanawake wanapojifungua au watoto wanaofariki wakati wa kujifungua, na ni lipi la muhimu Kwako wewe kama mhudumu wa afya ambalo ungependa lipewe kipaumbele kwa sekunde 30 peke yake.
Asante sana Zubeida, hili swali ni swali mrefu sana yenye tungezungumzia kwa muda mrefu kabisa. Lakini zile mikakati serikali imeweka pia imesaidia sana, imechangia sana wanawake kuzaa hospitalini. Kama huduma ya Linda Mama imesaidia mama kuja hospitalini wengi sana. Lakini sisi kama muungano ya wauguzi, tuko na muungano ya wauguzi Kenya ambapo mimi ndio katibu wao Nairobi County. Ile yenye tuna saizi tunasukuma sana kwa hospitali zetu, wale wenye wanahudumia wamama pale labor ward ama delivery room pale, wakuwe wale wenye wako na roho ya kufanya kazi, kwa sababu somo letu ni somo lenye imeunganisha watu wengi, imeweka uuguzi na ukunga pamoja. Sasa kuna yule mwenye ako na roho ya kufanya ukunga peke yake. Tunahimiza mahospitali, mameneja pale wapewe ile nafasi ya kufanya kazi pale kwa chumba cha kuzalia wamama.
Na lako la mwisho, wito wako hata kwa wanawake wenzako, unawapa wito gani? Wale ambao wana wajawazito au wanaopanga kuwa wakina mama, wito wako ni gani? Ushauri wako ni gani?
Ushauri wangu ni waendelee kwenda clinic, wapate mafundisho mengi kama jinsi kwanza ma young mothers wenye bado wana hadi mtoto mmoja wanafai waanze clinic mapema, wapate mafundisho ili wanapojifungua wanajua kuhandle watoto vizuri.
Naam. Beki, lako la kumalizia, watazamaji wetu wanasemaje?
Kuna mmoja anasema mimi ni Mama Diana kutoka Moi's Bridge, walinifukuza eti kwa nini najifungua Jumamosi. Nilienda nikajifungulia njiani. Ni tukio ambalo sitawahi kusahau. Mwingine anasema upungufu wa wahudumu wa afya hasa wauguzi unatesa wateja. Viongozi husika washughulikie hitaji hilo. Naitwa Dorcas. Mwingine anasema a young mom delivering in a corridor in the hospital, very sad. Mwingine anasema huduma mbovu, hakuna dawa na vifaa vya kujipanguzia damu. Anaitwa Hilo kutoka Isiolo. Na wa mwisho hapa anasema mjadala mzuri sana. Kwa majina anaitwa Abdi, mke wangu alijifungua siku 5 zilizopita vizuri, lakini alihisi baridi sana akiwa pale hospitalini na alikuwa anahitaji chai, lakini hakuna aliyemsikiza. Kwa hivyo hospitali na serikali ni zile zile tu. Mwingine anasema madaktari waache lugha ya ujeuri na madharau kwa kina mama wakati wa kujifungua. Maoni ya Wakenya hayo, Zubeda.
Ay, inasikitisha sana. Huwezi kujifungua kwa sababu ni Jumamosi. Jamani, tuimarishe huduma katika hospitali zetu. Asanteni sana kwa wageni wetu kwa kufika. Ni mjadala mpana sana ambao hatuwezi kuumaliza na siku moja, lakini tutaangazia wakati mwingine. Tumekuwa naye Daktari Ann Kisa kutoka shirika la White Ribbon Alliance Kenya, ambaye ni mkuu wa miradi. Jackson Otonda ni mkunga katika hospitali ya Kenyatta, na Stacy Achieng ni mama mjamzito. Tunakutakia kila la heri katika safari ya uzazi. Namuona pembeni dadangu Ashley Mazuri, sijui anapanga kupata mimba lini. Tutamuoza hivi karibuni. Naomba nimpishe kwa taarifa za KTN Prime. Kwa niaba yangu na Beki nasema asante sana kwa kufaulisha matangazo haya. Endelea kutazama KTN News. Usiku mwema.